Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, bado tunaendelea na kukumbushana mambo ambayo yanahusiana na swala ya Eid. Ndugu zangu katika imani, katika vipindi vilivyotangulia tulikumbushana mengi kuhusiana na adabu za Eid na namna gani Muislam inatakiwa afanye. Tupo katika masala ya swala ya Eid yenyewe, tukaeleza namna ya kusali sala ya Eid. Inatakiwa itangulie sala, baada ya sala ndiyo khutba, na tukaeleza masala ya kunyosha mikono na kutonyosha mikono kwenye zile takbira za Eid. Sasa ndugu zangu katika imani, katika Eid kuna zile takbira ambazo watu huwa wanatoa. Hizi takbira ndugu zangu katika imani zipo aina tofauti tofauti, zimepokelewa namna tofauti tofauti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na vile vile kutoka kwa maswahaba radhiyallahu anhum. Na hizi takbira ndugu zangu katika imani zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna takbira ambazo wanachuoni rahimahumullahu wanaita ni atakbiru lmutlaqa, yani ni zile takbira za moja kwa moja, za moja kwa moja, kwa maana zianzii, yani sio za muqayyada kama ni za muda fulani tu, hapana. Ni takbira ambazo mtu unazitaja wakati wowote ule, sio kwamba ni baada ya sala peke yake, hapana. Ni ambazo unazitaja wakati wowote ule, baada ya sala, ukiwa nyumbani, ukiwa unatembea barabarani, ukiwa ndani ya gari, ukiwa sehemu yoyote ile ya faragha, sehemu ambayo ni nzuri, unamtaja, unaleta takbira ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na namna hizi takbira ndugu zangu katika imani, kuna wakati wa zile takbira wenyewe. Katika takbira ya Eid al-Fitri inaanza baada ya kuzama jua kwa siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mfano, ikiwa ni mwezi kamili, kwa maana siku 30, ile leo ndio siku ya 30, kwa maana leo baada ya magharibi takbira zinaanza, ikiwa ni katika Eid al-Fitri, ile Eid ndogo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu mwezi ima inawezekana ikawa ni siku 30 au ikawa ni siku 29, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi yake akasema, ash-shahru hakadha, ash-shahru hakadha, ash-shahru hakadha. Kwa maana makumi akayafanya mara tatu, 10, 20, 30. Yaani inawezekana mwezi ukawa ni siku 30. Alafu vile vile akafanya ash-shahru hakadha, ash-shahru hakadha, ash-shahru hakadha, kwa maana siku 20, siku 10, siku 20, siku 29.
Ndio mwezi wa Kiarabu unacheza hapo, ima siku 29 au siku 30. Hivi ndivyo alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na wala sio siku 28 au siku 31 kama miezi mingine ilivyo. Sasa ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani siku 30, leo ndio tunamaliza siku ya 30, kwa maana kesho ni tarehe 1 mfungo mosi Shawali. Leo baada ya magharibi takbira inaanza ikiwa ni katika Eid al-Fitr. Ndugu zangu katika imani, au yawezekana ikiwa ni siku 29, tumemaliza siku 28, leo ni 29 ambayo ndiyo mwisho, alafu ikathibitika kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani umeandama au umeonekana, basi baada ya magharibi takbira zinaanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati al-Baqara aya 185 ya kwamba walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Baada ya kukamilisha idadi mwezi mtukufu wa Ramadhani siku 29 au siku 30, idadi imekamilika. Kinachofuata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum. Sasa yatakiwa kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake alizotujalia. Tumtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuongoza katika dini ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, dini iliyokuwa sahihi duniani ni dini ya Kiislamu, tofauti na dini zote. Dini ambayo imekamilika, dini ambayo haihitaji ziada, dini ambayo inakwenda na wakati. Sio kwamba eti wakati fulani dini haifanyi kazi, wakati fulani dini inafanya kazi. Hapana, dini ya Kiislamu sio hivyo. Wakati wowote na zama zozote na sehemu popote, dini ya Kiislamu inafanya kazi. Na ni dini ambayo ni shamil, imekusanya mambo yote, mambo yote ya kheri dini ya Uislamu imeeleza namna ya kufanya na faida zake. Mambo yote mabaya dini ya Kiislamu imekataza na hasara zake ikasema. Kwa hiyo Muislamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia akawa katika dini ya Kiislamu, amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Haya maneno peke yake hayatoshi, ni kufuata na vitendo. Vitendo ni vipi? Kufuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu duniani ni maprofesa, wamesoma mpaka nywele zikatoka kichwani, lakini unakuta mwanadamu anatembea na msalaba shingoni, kavaa msalaba. Mtu ana madigrii na madigrii. Mtu imefikia ujuzi aliyepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatengeneza ndege. Ndege inatoka nchi fulani inakwenda nchi fulani kwa masafa mafupi. Inafikia mwanadamu anatengeneza meli inapita juu ya maji. Mwanadamu anatengeneza treni, mwanadamu anatengeneza gari ya kifahari. Ndani ya gari mna kila kitu. Ndani ya gari mna television, ndani ya gari kuna redio, ndani ya gari kuna air condition, ndani ya gari kuna friji, ndani ya gari kuna freezer, mambo yote. Lakini hajamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado kwake kuna sanamu, ili sanamu ndio anasema ndio Mungu wake. Sasa wewe ambaye Unamjua Mwenyezi Mungu mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote, ndio aliyeumba. Nitakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, mumkabiri, mumtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya kukuongozeni katika Uislamu. Ni neema ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu hakukujalia kuwa katika kundi la wale ambao ni wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anakaa na mke wake mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwanamke hajapata ujauzito. Mwanadamu anaona hapana, si bure, lazima nende kaburini, katika kaburi la babu nikamuombe babu anisaidie mke wangu apate mimba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukujalia katika hao watu. Takiwa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekunusuru ukenda kwenye mizimu, wewe kuzimu huko, kufanya ushirikina, kuyaabudu masanamu, kuyaabudu majini, mashetani. Allah amekunusuru na hiyo hali. Inatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekujalia unapokuwa na maradhi, unajua haya maradhi yametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ninachotakiwa kufanya ni kutafuta dawa. Zile dawa zikishindikana, huku ninamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, juhudi nilionayo nimejitahidi, imeshindana. Ya Allah, nimefanya sababu ya kutumia dawa kutokana na maradhi nilionayo, Mwenyezi Mungu sijapona. Ya Allah, nakutegemea wewe Allah peke yako, wewe ndio na uwezo wa kuondoa haya maradhi. Unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sasa unapokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuongoza katika hii hali, dini kama hii iliyo safi, inatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshukuru Mwenyezi Mungu, hii ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, takbira, mwanadamu anapotoka nyumbani kwake kuelekea msikitini au kuelekea sehemu ya kusalia sala ya Idi, inatakiwa aende analeta takbira, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wakati alikuwa akitoka nyumbani anaenda msikitini au anaenda ile sehemu ya wazi ya uwanja, basi anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii takbira ya Eid al-Fitri inaanza baada ya kuzama kwa jua, kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, inaendelea mpaka imamu atapomaliza khutba. Imamu amemaliza kutusalisha. Baada ya kutusalisha, imamu anatoa khutba. Baada ya khutba, imamu akishashuka chini, takbira zimekwisha. Alafu hii ni aina ya kwanza ya takbira. Kuna aina ya pili, ile ya takbira katika Eid al-Adha, Idi kubwa, ile Idi ya watu ambao wanaenda Maka tarehe 10, ambao tarehe 9 inakuwa ni Arafa, watu wanafunga ambao hawako Maka au kufanya ibada ya hija, na tarehe 10 ndio siku ya hija yenyewe au siku ya Idi yenyewe inaitwa Eid al-Adha, ni ile siku ya kuchinja. Sasa takbira za Idi Adha zinaanza wakati gani? Wanasema wanachuoni takbira zinaanza kuanzia tarehe 1 ya Dhulhijja. Tarehe 1 ya Dhulhijja, kwa maana baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaingia mwezi wa Shawwali. Mwezi wa Shawwali mfungo mosi, inakwenda mwezi baada ya Shawwali inaingia Dhulqada mfungo pili. Baada ya Dhulqada inaingia Dhulhijja mfungo tatu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mfungo tatu, Tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8 ambao wanaita ni siku yaumu tarwiya, tarehe 9 ambao ni Arafa, tarehe 10 ambao ni Idi. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 takbira zinaanza, zinaenda mpaka mwisho wa ayamu tashriqi. Ayamu tashriqi ni siku 3 baada ya siku ya Idi. Kwa maana Idi ni tarehe 10, tarehe 11, tarehe 12 hadi tarehe 13. Hapa ndio mwisho wa takbira za Idi al-Adha, ile Idi kubwa. Na wakati wowote, mchana, usiku, mtu akiwa anatembea barabarani anaenda anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akiwa sokoni, mtu akiwa msikitini, mtu akiwa nyumbani, mtu akiwa sehemu ya biashara, anaenda anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika surati Al-Hajj aya ya 28 ya kwamba liyashhadu manafi'a lahum wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir. Ndugu zangu katika imani, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu washuhudie manfaa yao. Ni wakati wa hija. Wakati wa hija kuna manafi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema liyashhadu manafi'a lahum, ili watu washuhudie, waone manfaa yao. Katika hija kuna manufaa makubwa sana. Watu wanaleta biashara aina mbalimbali, ulimwengu mzima umezunguka, watu wako pale. Unakutana na watu ambao toka kuzaliwa kwako hujawaona. Mtu mfupi mfupi, yani mfupi wa hivi umri, yani kutoka chini, yani anafika hapa. Yani yeye alivyo, ukisimama wewe, yule mtu anakufika kiunoni, au ndio mwisho wa paja lako, ndio yeye akaishia hapo. Namna alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine unakuta ni warefu, wamepanda kabisa, yani ukijiangalia mwili wako na yeye ni wewe mara mbili. Kutana wengine ni matafu ya mtu, yani mwili wako mzima ndio mguu wake mmoja. Namna alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuta wengine ni wembamba sana, yani kimbunga kikija chote kinawarusha. Unakuta watu wa ajabu, watu wenye macho ya ajabu. Yani ukikutana naye unajiuliza, hivi huyu anaona haoni? Macho madogo lakini anaona, si mchezo. Namna alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanakuja na biashara mbalimbali, nguo za nchi dunia nzima ziko pale, watu wanauza. Kwa hiyo mtu unanunua kitu unachotaka, mtu unafanya biashara, hujakatazwa. Manafi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ni manfaa, watu wanufaike. Mtu umetoka nyumbani, umetoka Tanzania, umetoka Kenya, umetoka Uganda, umetoka Burundi, umetoka Kongo, umetoka Rwanda, umetoka nchi yoyote ile Afrika au nchi yoyote ya Ulaya, unafika Maka, unakuta biashara, umekuja na pesa yako, unanunua. Na wewe ukitoka pale, ukifika nyumbani, na wewe unauza. Manafi, unaruhusiwa na sheria. Mwenyezi Mungu amesema watu wapate manfaa, lakini manufaa makubwa. Unakutana watu aina mbalimbali, watu rangi tofauti, nyote mmekusanyishwa pale kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neno moja tu ndio limewaweka sehemu moja. Watu wana mapesa wanalala, wote mnakutana Mina pale. Si kwamba eti mimi nina mapesa nitaishi kwenye mahoteli ya fahari, hapana, wote mnakuwa pale.
Watu Arafa wote mnakuwa sehemu moja, Muzdalifa wote mnakuwa sehemu moja, wote mnamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, watu wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Eid al-Adha. Fi ayamin ma'lumatin, katika siku maalum. Ala ma razaqahum min bahimatil an'am, wamtaje Mwenyezi Mungu katika masiku maalum kutokana na neema mbalimbali za Mwenyezi Mungu alizowaruzuku, ikiwemo kuchinja. Mtu kamaliza ibada ya hija. Wale ambao wanafanya hija inaitwa hija tamattu, yani anafanya umra pamoja na hija wakati mmoja, au anafanya qirani hija na umra wakati mmoja, au anafanya ifradi, anafanya hija peke yake, imemalizika. Wale ambao wamefanya ifradi, wamefanya tamattu au qirani, inatakiwa wachinje, wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafikisha wamefanya ibada mbili kwa wakati mmoja, jiwe moja na ua ndege wawili. Amefanya ibada ya umra na akafanya ibada ya hija kwa safari moja, anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile kuwapa maskini, kuwapa maskini. Mtu akifika Maka anaona maskini tofauti tofauti ambao katika nchi yake hakuna watu kama hao. Unakuta mtu mwili wake ni mdogo, Allahu Akbar, yani mwili wake ni sawa na kile kitoto cha mbuzi, alafu unakuta mtu ana kichwa kikubwa sana, namna alivyoumbwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kichwa ni kikubwa, hawezi kutembea kwa uzito wa kichwa, unakuta kalala chini pale tu. Sasa uko na hela, unatoa sadaka pale, unawapa maskini. Unakutana na watu wa ajabu, mtu hana mikono miwili wala miguu miwili, yani ni kuanzia kichwa tu na kwenye mapaja ndio mwisho, kalala pale, kilema huyo, maskini, fakiri. Watu wa ajabu, namna alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyowakumba watu. Unaona ile hali, unasema naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Alafu ile hali ya mkusanyiko inakupa picha ya siku ya Kiyama. Watu wote wako sawasawa, watu wote wamevaa ihram. Si kwamba mimi ni mfalme, mimi ni raisi, nitavaa zile nguo zangu za kiraisi, nitapiga suti. Hapana. Nitakuwa na mabodyguard wananichunga na silaha. Hapana. Wote ni hali moja. Wafalme, maraisi, mawaziri, wenye mapesa duniani ya kushindikana, wote wako pale. Unakumbuka siku ya Kiyama kwamba kuna siku ambayo watu watakusanywa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watakusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu alipwe kwa yale ambayo alikuwa akiyafanya katika uhai wa dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tudumu katika kufanya mambo yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie makosa ambayo tunayafanya kwa usiku na mchana tuyaache na tutubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mtu katika Eid al-Adha anamtaja Mwenyezi Mungu, anamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumneemesha Mwenyezi Mungu neema mbalimbali, kwa sababu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi mno ndugu zangu katika imani, mtu akizihesabu hawezi akazimaliza. Ndugu zangu katika imani, namna ya takbira zimepokelewa aina tofauti tofauti. Kuna takbira katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ipo katika Musannaf ibn Abi Shaiba, na vile vile kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullahu katika Irwa al-Ghalili fi takhrij hadithi Manari Sabil, akasema takbira Ibn Mas'ud ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Hii ni aina ya takbira ambayo kaipokea Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu. Sema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Hii ni aina moja miongoni mwa aina za takbira. Kuna aina ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar ala ma hadana. Hii vile vile ni aina ya takbira ambayo ameipokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ipo katika Sunan al-Kubra ya al-Imam al-Baihaqi, na vile vile kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullahu katika Irwa al-Ghalil fi takhriji ahadithi Manari Sabil. Hizi ni aina, ndugu zangu katika imani, za takbira ambazo mtu anataja au anasema siku ya Idi. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutaishia hapa. Kipindi kinachokuja tutaendelea na kukumbushana takbira nyingine na baadhi ya mambo ya kufanya katika siku ya Idi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sharti hayatotekelezwa, sala ya mtu haikubaliwi, ni batili.